Watamu ni tamu, lakini sasa ni uchungu, haina tamu tena.
Wazungu wanapendezwa Watamu, Watamu wakitoka huko Watamu, Watamu kwa sababu ya wanawake. Ndio kwa sasa Watamu ikanyuka zaidi. So lakini kufahamika, yani kufahamu kwamba sisi wazungu hapa, achi sisi kama wazee kufaidika, hiyo no.
Kilio kinachowakilisha masaibu ya maelfu kila unapozuru mji huo Watamu, unaojivunia utajiri wa utalii, ila eneo hili watalii hujifanyia kila kitu wenyewe. Ajira kwa wenyeji ni nadra sana, wenyeji wakiwa na ukuruba mkubwa na Waitaliano. Kutokana na historia, wenyeji huzungumza lugha hiyo kwa urahisi.
No, vendi le scarpe, vendi le scarpe, prezzo buono. Kitu kama hiyo.
Inamaanisha nini?
Unauza viatu kwa bei mzuri.
Ndio maana pamebandikwa The Little Italy. Mnato wa biashara eneo hili kwa vijana wanaosaka watalii, kwani mbali na hilo hakuna wanachojivunia, kwani ukosefu wa shule za upili katika mji huo wa Watamu ni jambo la kawaida. Hivyo basi, kwa kila anayehitimu darasa la 8, wengi huishia baharini kutafuta riziki.
Guadagnato, capito?
Ho capito?
A settimana quanti prendono loro, però la verità tutti i soldi prendono loro.
Sì, però noi da tanto che vivo senza governo, quindi un crisi normale.
Tabia inayoghasi na kukera kina mama.
Watoto watano na bwanangu ametukula mzungu mama kinyanya, hata watoto wangu halipi skuli. Ushaona? Kwa hivyo hawa wazungu hapa time zao ni wiki 2 holiday, lakini hakuna kutukula mabwana.
Swala ambalo yaelekea haliwapigi mshipa vijana. Kwao sio kazi mbii, kwani hawana namna.
Wazee wametunyang'anya pia, wa kizungu wametunyang'anya mademu wetu wadogo pia hao wazee. Kwa hivyo hapo ni game draw.
Sisi ni watafutaji pesa, na hizo pesa tukizipata, hao wamama wanakula hizo pesa. Sasa wamama zetu wasilalamike wakisema sisi tumenyang'anywa, na sote na hatuna kazi, tuwategemea mzungu.
Ndio muumano uliopo kati ya wenyeji na wakazi, kila mtu akiwa mbioni kutafuta riziki. Wazee wanakiri kwamba watalii wameonekana kupewa kipaumbele eneo hili.
Kwa hakuna mfereji hapa. Tukisema la ukweli, kwa mfereji hakuna kabisa, ni kisima. Umeona ni kisima hicho hapo. Lakini kuja wazungu, serikali yetu yenyewe, sisemi ni mzungu, serikali ndiyo akachulia mfereji, lakini hakuchulia sisi, aliyochulia wazungu.
Ndivyo hali ilivyo eneo hili la Watamu, huku wenyeji wakitumai kwamba watafaidika pakuu na hata vilio vyao kusikizwa.